Mgeni wetu ndo huyo, kaja kujua familia. Japo alikuwa hataki kumtambulisha vizuri, nadhani wewe atakutambulisha vizuri kushinda alivyonitambulisha mimi. Huenda mimi aliniona ni poyoyo.
Zambe mke wangu, palipo na amani na utulivu, usitaki kuleta mambo ya zahama. Sawa? Mimi nimekaa kimya nikiwa na maana nzuri tu. Labda nikwambie nitajirekebisha na nitabadilisha tabia yangu. Umeelewa? Kwa sababu kukaa kimya pia kuna jibu.
Nyumbani kwangu unaniongelea mimi chombo tena mbele ya mume wangu. Wewe unajikuta
Hey, yeah, no, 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 no. Mke wangu, naenda kazini, nafikiri leo nitatoka mapema sana.
Sawa.
Na mbona uko hivyo? Na yale yale ya jana tu. Eh? Si nimeshakwambia mpango wangu ni nini?
Jamani, nimekuelewa. Ninachosubiri ni utekelezaji tu.
Haya. Na mbona hata uniulizi kwa nini nimekwambia kwamba nitawahi kutoka kazini? Eh?
Haya sawa basi, ngoja nikuulize. Kwa nini utawahi kutoka kazini?
Hayo ndo maneno angalau. Leo na mpango wa kuelekea kule kijijini kwa wale wazee. Na ni labda nikwambie tu, nikienda kule sihitaji mtume zawadi wala unyagize zawadi. Ila kama ikitokea njiani nikiziona nitakubebea, lakini nikikosa basi naamini salamu zinatosha.
Sawa.
Hmm?
Haya, safari njema mume wangu.
Na pia. Take care. See you later.
Bye.
Bye.
Haya, kwaheri mume wangu.
Haya.
Naona SMS ndio imekufanya upige simu, si ndio?
Kwa hiyo ilikuwaje?
Hata mimi pia sijui. Inawezekana kawa Richard na watu wake, ila sina uhakika.
Na mpango umekaaje?
Hatuwezi kuongea kwenye simu. Cha kufanya wewe njoo sasa hivi nyumbani kabla hujaanza mishemishe zako.
Aha. The gentleman Michael.
Niambie kaka.
Safi sana. Eh bwana, tuna bahati sana.
Vipi?
Huu mguu ulikuwa kwako?
Kuna tatizo?
Kwa kuwa na haraka kidogo, sio lazima mpaka tuende ofisini. She is my sister, ni dada yangu.
Sawa.
Nilikuwa naomba kama unaweza kumweka katika orodha ya watu ambao wanatakiwa kuajiriwa kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo utampatia nafasi kama ikikupendeza, ukivutiwa na utendaji wake wa kazi, utampa chance. Yep.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Tamasha. Tamasha Abdul.
Okay, sasa wacha nikamwonyeshe sehemu anaweza kuripoti alafu.
Okay, fine, no problem. But I know unajua cha kufanya. Mimi kazi yangu tayari nishamaliza.
Wewe usijali, uzuri liko kwangu hilo.
Nakutegemea.
Limekwisha.
Naona mambo sio mabaya kitambi. Basi poa. Baadaye.
Okay.
Baadaye.
Asante.
Okay.
Madam.
Karibu.
Ehe. Kwa hiyo sasa mpango umekaaje?
Kwa kweli mpaka sasa sijapata agizo lolote kutoka juu.
Sasa madam, kama hujapata maagizo yoyote, kwa nini wewe ulikuwa lazima mimi nawe tuonane?
Kwa sababu kuna yale maongezi ambayo tuliongea jana yamefanyiwa kazi na mimi nimepewa kama agizo kutoka juu. Kuna mtu amemassign baada ile post ambayo alikuwa ashike Davis. Nafikiri ni muhimu kuonana naye na utafanya naye kikao. Ngoja nikupe business card ili upate kuwasiliana naye. Msikilize huyo mtu John, ni mtu muhimu sana.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa, naomba umpe ushirikiano kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiwe katika mpangilio maalum. Tusipoangalia tutaangukia za pua. Take care. Okay?
Yes.
Nakuamini John.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Yaani nimekuelewa vizuri kabisa. Alafu kizingatia mzee wangu, angalia muda unakwenda. Na nilishakwambia kabisa nilichokifanya sio kibaya, hakukuwa na tatizo lolote.
Unajua Joe, wewe unaishi mjini, sisi tunaishi hapa kijijini. Tunajua tatizo ni nini. Kwa hiyo wewe umekosea pakubwa sana.
Sasa mzee wangu, mimi hata kama nimekosea mwanao, kulikuwa kuna haja gani ya wewe mzee wangu kwenda kugombana na baba mkwe wangu mimi tena barabarani? Kweli?
Wewe umeona mimi nimekosea kugombana na baba mkwe wako? Tena unamtaja baba mkwe wako. Sasa mimi nina nafasi gani kwako wewe? Mimi nina nafasi ni kama nani wako mimi?
Mzee wangu, mimi sina maana hiyo na wala hiyo haikuwa tafsiri yangu.
Mimi sijui tafsiri ya lugha uliozungumza wewe. Mimi ndio kupeleka wewe shule. Ukirudi nyumbani mimi nakufundisha wewe kuumba herufi K, K, I, K mpaka umejua wewe kuandika na kusoma. Leo unaona mimi sijui kutafsiri. Wewe nenda. Nenda kwa wakwezo. Ukiamua kurudi hapa sisi tupo. Usipoamua kurudi tokomea.
Siwezi kumchanganya kabisa. Yaani ni yeye yule Clara. Atakuwa ni yeye kwa alama zote, kwa sababu kwanza hapa ni kijijini kwao. Lakini kwa nini yuko pamoja na Dr. Hans? Walikutana wapi? Mbona nashindwa kuunganisha hii picha hapa?
Furahi na wewe. Sasa mbona unaangalia kama umeona mzimu? Nimekuletea na shemeji yako. Changamka na wewe. Najua kutegemea kuniona hapa sasa hivi. Lakini ni sana mdogo wangu. Okay, msalimie basi kwanza shemeji yako.
Shikamoo shemeji.
Mara kwa ujambo.
Sijambo.
Za hapa.
Nzuri.
Mbona uchangamki leo? Kwanza baba na mama wako?
Wako huko mjini. Mama aliugua tena.
Aliugua tena? Kwa nini?
Nimekumiss baby. Uliniacha mpweke mwenzio, ukakumbuka. Vipi John? Upo hivyo?
Acha tu. Yaani
Shida nini? Tatizo nini? Wewe uko kwenye matatizo. Wazazi wana matatizo?
Acha tu mke wangu. Yaani nilipotoka huko kuna matatizo sana. Yaani hakuna usalama hata kidogo. Yaani hapa wazee wangu nimekoruzana nao, nimegombana nao, nimepishana nao kauli kama zote. Ila naomba sasa hivi wewe nenda kaniandalie maji kidogo angalau nipoze hata koo langu.
Mbona nitisha?
Hii inawezekanaje? Watu wale wawe pamoja? Ni ndoto. Wanafanana au ndiye yeye? Na kama ni yeye, ana mpango gani wa kuwa naye?
Ehe, Mungu niambie, nini tatizo? Au ndo mambo yale kipindi kile ambapo baba alinipigia simu kwamba ulikosana na babako? Ah?
Yaani unajua mke wangu, mzee amebadilika na wala sikutegemea kama hili jambo angelichukulia hivi. Yaani mzee amelichukulia tofauti hili jambo. Yaani kifupi mambo ni mazuri. Hakuna jambo jepesi hapa, na hata mimi mwenyewe binafsi niko njia panda. Sijui wapi hata pa kuelekea.
Sio mwanangu. Mimi nachoshauri bora tumuite Zabibu. Tumshauri bora asubiri mkopo ndio wa serikali. Ukitoka ndo endelee na masomo. Au unaonaje?
Mke wangu, mambo yakibadilika, yaani haya mambo hata yabadilike vipi, no matter what, Zabibu mimi lazima nihakikishe naenda shule kusoma. Siwezi nikakubali kabisa. Yaani mimi msimamo wangu utabaki kuwa pale pale, lazima Zabibu arudi shule kusoma. Lazima aendelee na masomo. Trust me, mimi nitalihandle vizuri. Okay?
Sawa mama.
Haya, unatakiwa kutii sheria bila shuruti.
Kwa kosa gani?
Utaenda kujua huko huko tukifika ofisini.
Samahani mamangu. Kwani nini hapa kinaendelea? Kwa sababu sielewi, naona tu.
Ni vyema tukaongozana ofisini. Utaenda kujua huko huko kila kitu.
Mwenyekiti, si umbwagie tu jambo lake. Kwani kuna siri tena?
Huo sio utaratibu ulivyo. Umenielewa? Ili mradi hajakaidi. Basi cha msingi ni kuongozana ili tuende ofisini.
Sawa, haina shida.
Bosi, naomba tuongozane ili ukajue kosa la mwenzio. Sawa?
Afu nikakunyuka tu.
Shika mwalifu huyo, tuondoke.
Shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote, alipatwa na mshtuko tu.
Sawa nesi. Je, kwa sasa kinachofuatia ni nini?
Kulingana na nyie mnaishi mbali na muda umekwisha kwenda, mtapatiwa ruhusa kesho asubuhi.
Aya, asante, nashukuru kwa taarifa. Asante. Sasa hizi. Halo mwenyekiti. Ndio mama. Ah, tunashukuru tuko vizuri tu. Eh? Ah, mwenyekiti unasema ukweli? Au unataka kunishusha tu pressure? Eh, basi Mungu mkubwa wa kweli. Alikuja peke yake? Eh. Oh. Nashukuru sana mwenyekiti. Asante kwa taarifa njema na kwa kweli imenifariji. Haya, sawa mwenyekiti. Haya, shukrani sana.
Kwa nini nashindwa kuunganisha nukta? Hivi imekuwaje mpaka Ana yuko na partner wangu katika business? Au ndio maneno ya Davis yanashika mkondo wake? Yanipasa nianze kuwa na hofu na Ana, maana kwa muonekano wake sina shaka ni wapenzi tayari. Halo? Oh, nina taarifa zako tayari. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Sawa, ngoja nifanye hii manager. Mambo ya leo tumalize leo leo, haina haja ya kuja kwa kesho. Haina haja.
David, kwa nini anataka kuja kuzungumzia nini? Alafu na hakika kweli anakuja? Si akatuweka tu hapa.
Dadi, mimi nimetoa taarifa kulingana na ambavyo nimefikishiwa.
Lakini tuendelee kusubiri tu, sina shaka atakuja.
Basi nyie endeleeni kusubiri, akija mtaniamsha. Mimi acha nikalale. Judith, Ukitaka kupiga story utakuja chumbani kwangu eh?
Tulia hapo, sicho kilichotuleta hapa. Tumeitwa kwenye wito.
Sasa mama yako.
Will you marry me?
Mama nakufa! Mama! Grace! Grace, umepatwa na nini mwanangu? Wangu. Grace, mwanangu. Nini tena?
Grace, Grace, nini tatizo? Hebu tumtoe nje bana apate upepo. Ili tugari hospitali. Fanya.
Mimi sitaki maswali yako hapa. Mimi ndo ambaye nimekuita hapa, nataka nikuulize. Sasa sitaki uongo uongo au labda labda, sitaki. Unijibu kwa usahihi kabisa. Tumeelewana? Huyu kijana ndio yule ambaye ulikuwa unashirikiana naye kwenye mambo ya wizi.
Kubwa tu niseme nyuso zenu ndefu haziwezi kubadilisha mawazo yangu wala maamuzi yangu. Niwashukuru kwa muda wenu na niwatakie jioni njema. I'm in love.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji shingo,